Cha Isaya. Tutasoma the book of Isaiah. Sijui kama ani utasikia poa kunisomea hiyo kitabu kwa lugha ya Kiswahili. Ya Isaya 45. Ya Isaya 45. Hiyo ndio nataka tusome. Tutaanzia mstari wa kwanza hadi wa 9. Isaya 45. Isaya 45, unaweza kufungua Biblia yako. Thank you, King of Glory. Isaya 45. Tutasoma tu mistari ni 9 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 9.
Isaya 45 mstari wa kwanza. Mwenyezi Mungu asema hivi juu ya Koreshi: wewe ni mfalme wangu niliyekuteua, mimi naitegemeza nguvu yako, ili uyashinde mataifa mbele yako na kuzivunja nguvu za wafalme. Mimi nayafungua malango ya mji mbele yako, na hakuna lango litakalofungwa. Mimi nitakutangulia na kuisawazisha milima mbele yako. Nitaivunja-vunja milango ya shaba na kuvikatakata vizuizi vyake vya chuma. Nitakupa hazina zilizofichwa gizani na mali iliyo mahali pasiri, upate kutambua kwamba mimi ndimi Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli, ninayekuita kwa jina lako. Kwa ajili ya mtumishi wangu Yakobo, naam, kwa ajili ya mteule wangu Israeli, nimekuita kwa jina lako. Nimekupa jina la heshima ingawa wewe hunijui. Mimi ni Mwenyezi Mungu, wala hakuna mwingine. Hakuna Mungu mwingine ila mimi. Ninakuimarisha ingawa wewe hunijui, ili watu wote toka mashariki hadi magharibi wajue kwamba hakuna Mungu mwingine ila mimi. Mimi ni Mwenyezi Mungu na hakuna mwingine. Mimi hufanya mwanga na kuumba giza, huleta fanaka na kusababisha balaa. Mimi Mwenyezi Mungu hutenda vitu hivi vyote. Enyi mbingu, nyesheni kutoka huko juu. Mawingu na yadondoshe uadilifu. Dunia na ifunike ichipushe wokovu na kuchanusha uadilifu pia. Mimi Mwenyezi Mungu nimefanya hayo. Ole wake mtu ashindanaye na muumba wake, mtu aliye chombo cha udongo kushindana na mfinyanzi wake. Je, udongo humuuliza anayeufinyanga, unatengeneza nini hapa? Au kumwambia, kazi yako si kamili?
Nataka unisomee ingine moja, Second Chronicles chapter 36 mstari wa 22. Second Chronicles 36 verse 22, mstari wa 22. Second Chronicles 36 22. Chronicles ni mambo ya nyakati. Ya mambo ya nyakati wa pili mlango wa 36 mstari wa 22. Mlango wa 36 mstari wa 22.
Kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati mlango wa 36 mstari wa 22. Mnamo mwaka wa kwanza wa utawala wa Koreshi mfalme wa Persia, ili litimie neno la Mwenyezi Mungu alilolinena kwa njia ya nabii Yeremia, Mwenyezi Mungu alimfanya Koreshi mfalme wa Persia atangaze amri ifuatayo katika ufalme wake wote na kuiweka katika maandishi.
Hebu part B of it tusome tu.
Hivi ndivyo anavyosema Koreshi mfalme wa Persia: Mwenyezi Mungu, Mungu wa mbingu, amenipatia falme zote za ulimwenguni Na ameniagiza nimjengee nyumba katika Yerusalemu nchini Yuda. Basi sasa kila mtu katika nyinyi nyote mlio watu wake Mwenyezi Mungu, Mungu wake na awe pamoja naye na aende.
Amen. Na nataka tujifundishe tukitumia haya maandiko yenye tumesoma. Biblia ya Kiswahili inaita mtu mwenye nataka tuongere kuhusu Koreshi, lakini kwa Kiingereza anaitwa Cyrus. Na nadhani sisi tunaweza kuelewa, hata sisi Wakikuyu huwa tunamuita Cyrus, huwa tumuiti Koreshi. Nao huyu mfalme anaitwa Mfalme Koreshi, na Mfalme Koreshi hakuwa mcha Mungu wa Waisraeli. Lakini katika lilo andiko tumesomewa la mwisho, anasema Roho wa Mungu alimkoroga, Roho wa Mungu alimrejea, na alipomrejea akampatia amri, akamwambia ajengee Mungu hekalu lake. Na wakati alikuwa anamwambia ajengee Mungu hekalu lake, yeye hakuwa Yerusalemu, lakini wana Yerusalemu ambao ni wana wa Israeli, kama ilikuwa imetabiriwa na Yeremia, walikuwa wametawanyika, sababu walikuwa wamechukuliwa kwa sababu ya kutotii Mungu wao, wakapelekwa wakawa mateka mahali tofauti. Na mahali pamoja ambako walikuwa ni mahali huyu mfalme alikuwa anatawala, panaitwa Persia. Na wakati Roho wa Mungu alimkoroga, alianza kuandaa hawa wana wa Israeli warudi katika nchi yao ya Yerusalemu. Kisha akawaambia atawapatia rasilimali yenye itawasaidia kujengea Mungu nyumba yake pale Yerusalemu. Kwa hivyo kile nataka tujifundishe siku ya leo ni ya kwamba Mungu huwa na wakati ambako anajua wewe yeye ndiye aliyekuumba na anakuanga na kusudi la kila mmoja wetu. Kwa hivyo kuna mambo kadhaa ningetaka tukitumia hii hadithi ujaribu kujitafuta katika maisha yako kama yamewahi tendeka. Na kama yamewahi tendeka, utajiuliza nilitenda nini kulingana na vile yalivyotendeka. Kitu ya kwanza nataka ujitafute, hata kama ilitendeka kabla ujuane na Yesu Kristo, kabla uokoke, ni kana kwamba kuna nafasi iliyotokea katika maisha yako, ukawa ni kana kwamba Mungu anakushikilia kwake, na ile nguvu anakushika nayo unajaribu kuondoka na unashindwa kumuondokea. Kwa sababu katika haya maandiko tumesoma kwenye kitabu cha Isaia, maandiko yanasema ya kwamba Mungu ameshika Cyrus kwa mkono wake. Wakati Mungu amekushika na mkono wake, kujitoa mahali pale inakuanga ni ngumu sana. Unawezaje kujua kana kwamba Mungu anakushika na mkono wake na anataka muenende pamoja na muelewane kama watu wataenenda pamoja? Ni wakati mmoja katika maisha yako unaweza kujaribu mambo yako yaweze kufanikiwa na upate ya kwamba lolote unalojaribu linashindikana. Unajaribu kusema hii ndio biashara nitaweka, na ni kweli unaiweka na unaweka pesa ndani ya hiyo biashara, lakini kabla mwaka uishe biashara imefilisika, wewe umeanza kukopa na uko na maroni unashindwa kulipa. Ni kana kwamba wakati ule Mungu anakuambia hapo sio mahali nakutaka, na kama ni pale nakutaka, nataka tuelewane kwanza kabla hujaingia kufanya lile jambo. Wakati unaongoza maisha yako kinyume na Mwenyezi Mungu, mambo yako inaenda ikisambaratika, unashindwa kufaulu kwa mambo yako. Wakati mwingine inakuanga ni Mungu anakushika na anataka muambatane pamoja. Praise the name of the Lord. Na si lazima uwe umeokoka ili Mungu awe anatafuta kufanya nini? Kukushika. Kuna mtu mmoja alishika kama huyu tunaita Cyrus.
Jina lake anaitwa Cornelius. Maandiko yanasema nini? Is it Cornelius? Huyu mwenye eh? Ni Cornelius. Huyu mwenye Peter alienda kuhubiri kwake. Yeye ni Cornelius. Ni nani alikuja kwa Yesu usiku? Ni Nicodemus. Oh, I was confusing the two. Yeah, it is Cornelius. Cornelius hakuwa mcha Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna mahali alikuwa anashikwa na Mungu. The Bible says he would find himself akiomba. He would find himself being generous. Alikuwa anajipata, hiyo ndiyo tabia yake. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni kushikwa na Mungu. Uko na tabia za kiungu hata kama wewe hujakubali Yesu kuingia katika nini? Katika maisha yako. Inakuanga ni sauti ya Mungu ya kukwambia ya kwamba haya mambo ndio anataka utekeleze, na utekeleze mkiwa umoja na yeye ama mkiambatana pamoja na yeye. Kwa hivyo kitu ya kwanza nataka ufanye, nataka ujitafute katika maisha yako, ni mahali gani Mungu amewahi kukushika, unajaribu kuondoka kunashindikana, unajaribu kuenda kando, unaona kumeharibika sana. Kama kuna hiyo nafasi, wacha kusumbuana na Mungu. Na nitakwambia ukisumbuana na Mungu ni lipi litakutendekea. Bwana asifiwe sana. This time nimekuwa na wakati mzuri sana. Nimekuwa na my son. Na my son tumekuwa karibu sana na yeye. Na tangu mimi nimejua my son, nilikuwa nadhani yeye anakaanga kwa Mungu kwa sababu yeye ni mtoto wa pastor. Kitu ya pili nikafikiria yeye anakaanga kwa Mungu sababu akiwa miaka 4 kuna filamu moja tulikuwa tunaweka, ilikuwa inasema moto wa shetani na furaha ya mbingu. Sasa siku moja tukamwacha akiona hiyo filamu, na wakati alikuwa anaona filamu, nadhani Mungu akamshukia ama akaogopa moto wa shetani. Alikuja bio, nilikuwa mahali nilikuwa nalima, kaniambia mami, niombee, nataka kuokoka. Hey, ninaweza kukosa hapo kwa shamba? Nikamuombea, na wakati nilimuombea kulikuwa na kijana mwingine mkubwa kiasi, alikuwa the other side ya shamba, alikuwa anaitwa Jogona. Akasimama kwa shamba yetu, kaita Jogona, kamwambia Jogona, nitahonoka. Jogona kamwambia kwenda huko. So all through mimi nimefikiria ni kwa sababu nimekuwa mimi ni pastor, ndio mtoto wangu amekuwa nini, ameokoka na ako kwa Mungu. Lakini Muthori alinipatia ushuhuda sijawahi jua katika maisha yangu. Aliniambia kuna wakati mmoja ambako Mungu alimshika na wakawa wanang'eng'ana, na aliniambia alikosa amani, akakosa amani mpaka alikuwa anasikia ni kana kwamba akiendelea na hiyo hali atajipata Mathare. So ni kama alikuwa anaulizwa maswali, unachagua nini, kukuja karibu na mimi ama kwenda Mathare? Alafu alikuwa ananiambia anatulia tu hivi, anasema ni kama anatupatia Mungu time, anaambia Mungu ngoja kidogo nifanye nini, nifikirie. Na alipokuwa anafikiria alikuwa anasema ai church, najua na ni mtoto wa pastor, ai church. Ni kama alikuwa anasema hapana, ninajua hiyo ingine haiwezi tendeka. Lakini immediately akisema hivyo, ati kichwa ilikuwa inawaka moto. It was burning and he did not have peace. Mpaka ile siku alisema, mpaka ile wakati aliambia Mungu, Mungu mimi hata sitawahi kosa kanisa. Akaniambia amani ikamuingia, na kutoka siku hiyo wacha nikuambie, Muthori akosagi kanisa. Na huyu ni wa Magigi. Kazi yake ni ya Saturday usiku na Friday usiku na Jumapili, lakini alipata kutengenezea Mungu nafasi. So I'm talking about a time you really struggled with God. I also have my testimony, lakini sitaki nikupatie yangu leo. Kitu ya pili, nataka utafute katika maisha yako, ni kwa sababu gani Mungu alikushika, ni kama alikushika kwa nguvu sana, mpaka ukijaribu kuendelea na mipango yako ukapata haiwezekani. Unafaa ujiulize, why is it that Mungu alikazana ama bado anakazana? Sababu bado kuna watu ni kama hawajatambua Mungu anawaita na anataka kuwashika ili awatumie kwa 45 verse 5. Kuna verse nataka tusome hapo, itatusaidia kujua kusudi yenye ilifanya Mungu aite mtu anaitwa Cyrus. Inasema ya kwamba I am the Lord. Hiyo ni Isaya 45. Ya, ninataka mstari wa 4. Inasema ya kwamba for the sake of my servant Jacob and Israel my chosen, I call you by your name. I summon you though you do not know me. Sasa hapa Mungu anaelezea Cyrus, ni kwa sababu gani nilikoroga roho yako? Ni kwa sababu gani nimekushika kwa nguvu nyingi na mkono wangu mimi nikiwa Mwenyezi Mungu? Anamwambia ni kwa sababu ya mtoto wangu Israeli, ni kwa sababu ya uzao wangu ambaye anaitwa Yakobo. Ni nini ilikuwa imetendekea Yakobo? Nimekwambia ya kwamba Yakobo alikuwa ameasi Mungu, na kuasi kwake Mungu akatawanywa kwenye mataifa tofauti. Sasa Mungu akaja kuinuka ili arejeshe Yakobo katika nchi yake kule Israeli, pale Yerusalemu, sababu Yakobo alikuwa mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo nataka nikwambie kuna kusudi fulani lenye lilifanya Mungu akoroge moyo wako, lilifanya Mungu akushike kwa mkono wake ulio na nguvu sana. Na kama hujajua ile kusudi, unafaa ulijue, na kama hujalielewa, unafaa utafute kuelewa kusudi la Mungu katika maisha yako. Na nikitaka kukuelezea kidogo, yawezekana ya kwamba kwa sababu kitu moja, kama vile Mungu alikuwa na uchungu na watoto wake wa Israeli, hivyo ndivyo alivyo na uchungu kwa ajili ya kanisa lake. Wacha nikwambie rafiki yangu, siku ya leo Mungu kile anaangazia ni kanisa lake. Na tukiongea kanisa lake, hatuongei hizi kuta zenye tunakusanyika pamoja, tunaongea kuhusu mwili wake Yesu Kristo dunia kote. Kama kuna kitu Mungu atawachilia kiishe tu bure, Mungu ataachilia kiendelea kuteseka, Mungu ataachilia kiendelea kutawanyika, Mungu ataachilia kiendelea kuathirika, ni kanisa lake Mwenyezi Mungu. Na wakati Mungu anatengeneza kanisa, huwa anavutia watu tofauti tofauti, wakiwa na vipawa tofauti, wakiwa na hekima tofauti, wakiwa na nguvu tofauti, wakiwa na miaka tofauti, ili wakatimize kusudi lake katika kanisa lake. Kwa hivyo ningetaka ujitafute kusudi la Mungu katika maisha yako kwenye kanisa lake ni gani, ndugu yangu na dada yangu? Haleluya. Na ninataka kuamini kuna watu Mungu ameleta hapa na Mungu ataleta hapa ili washikilie maono ya hili kanisa mpaka yafikiane. Hiyo ndio kusudi ya Mungu katika maisha yao. Na nimeanza kuita hawa watu nikiambia Mungu nimechoka kuwa na watu miaka 2 wanaondoka, kuwa na watu miaka 3 wanaondoka. Nataka Mungu anipatie watu watakaoshikilia maono mpaka watakuwa wakipatiana historia. Wakati tulikuwa katika nyumba ya miti yenye haikuwa na sura, wakati tulikuwa watu ambao tungehesabu na tujuane kila mmoja, wakati tulikuwa tunakaa katika nyumba iko na mawe hata ina cement. I want people wenye watabeba maono haya, sababu nataka kuamini maono haya sio yangu, maono haya ni ya Mungu. Can you search yourself? Na kama ni wewe, you better start obeying. Praise the name of the Lord. And then nataka tuende katika hatua nyingine. Ukishaweza kujua kusudi ambayo, na kitu moja nikwambie, kama Mungu ako na kusudi na wewe, kama Mungu ako na kusudi na wewe, hautaweza kuepuka, upende usipende, hautaweza kuepuka, upende usipende, haijalishi uko na nguvu kiasi gani, it doesn't scare the God. Hallelujah. Na ukitaka kujua hutaweza kuepuka, uliza Jona. Si unajua Jona wa Biblia?
Najua kama uko na simu yake, mpigie, mpigie, mwambie nataka kuepuka, kunaendaga aje. Najua atakuwa mkarimu, hata kata hiyo simu, atapiga reverse call, uone akikuelezea. Bwana asifiwe sana. Na haya maandiko yalinihimiza sana because there was something that was breaking my heart. Then nikasema, God cannot stir you for nothing. God cannot stir you without a plan. God cannot stir you only to waste you. He is taking you somewhere. Bwana asifiwe sana. Now, sasa nataka tuende hiyo level nyingine. Nataka nikuelezee ni yapi yatatendeka kwako if you are going to comply. Kama tu utanyenyekea, kuwa kama mwanakondoo mwenye anafuata mtu wa kumchinja na anaenda tu. Tunaonaga vile kanati. Kuwa kama mtoto mwenye anafuataka mama yake, ta wakati mama yake ako na mawazo mabaya. Umewahi sikia watu wanatoa ushuhuda, alichinja mtoto mmoja na akachinja mwingine na akachinja watatu, na mtoto atoroki. Because by the way, these young men wamekuwa wakinifurahisha sana. Hata kama uliwaambia waache madhe bali, they really treasure their mother. I think mother has got some power yenye inapatia mtu kufikiri, kusikia ako na ulinzi fulani. Tutakuwa tukisema, lakini tutakuwa tukishikanisha. Madhe ni wa nguvu manze. Sio ni better? Madhe pia ni wa nguvu manze. Ndio tunaongezanga hapo manze. Lakini tutakuwa tukisema zaidi ni God ni God manze, lakini madhe pia ni wa nguvu. So nataka kuongea kuhusu what would happen to you kama utakubali. Lakini kabla niende kuongea yale mambo yatakutendekea, let me read it for you. What would happen to you kama utakataa kucomply na ile Mungu atataka ufanye. Iko katika verse, katika the same whatever, katika hiyo kitabu ya Isaya tutasoma mstari wa 9. Inasema hivi. Ni mstari wa 9? Ya, niko nimeruka. Aha. Mstari wa 9 inasema, oh, to him who strive with his maker, an earthen vessel with the potter. Does the clay say to him who fashions it, what are you making? Or your work has no handles. We, sasa hapa ni yule mtu mwenye Mungu amekuwa akitaka kumshika na waambatane nini pamoja, lakini ana mang'eng'ano, anaonyesha Mungu yeye hataki kufanya kile Mungu anataka nini afanye. Anasema ole kwako wenye unang'eng'ana na Mwenyezi Mungu, ole kwako wewe mwenye unang'eng'ana na Mwenyezi Mungu. Kisha anasema wewe ni kama udongo, wewe ni kama nini? Udongo. Kisha anaelezea, je, kuna wakati udongo umewahi jishikia mfinyanzi kiuno na ukamuuliza ni kazi gani unafanya na mimi udongo? Kuna wakati udongo umewahi uliza mfinyanzi ni nini unafanya na mimi ambaye ni udongo? Kisha anasema ama kuna siku moja ule udongo uliwahi ambia mfinyanzi, kwa nini unatengeneza chombo kenye hakina mahali pa kushika? It doesn't have handles. Kama hii nyungu iseme, kwa nini hukuniweka masikio? Have you ever seen a pot ikiambia mfinyanzi hivyo? Na nataka kuamini todo wakati tulikuwa watoto tulikuwa tunafanya ufinyanzi. Nasikia ulimi wangu ukiteleza hapo. Tulikuwa tunafinyanga. Na kitu moja hatukuwa tunahurumia ni hiyo udongo wa kufinya. Tungetengeneza kamutu kakatae kukaa vizuri, tulikuwa tunagogesha chini pa bila nini? Huruma. So I wanted to imagine wewe ni udongo na unang'eng'ana na Mungu, akifanya vile nilikuwa nafanya, sijui utabakia nini. Sababu ni kukugogesha chini bila huruma. Wewe ni udongo na Thing ni ukitengenezwa kamutu, sema asanti. Ukiwekwa mikono, sema asanti. Ukiwekwa mapua, sema asa. Ukiwekwa mguu mwenye unakujana, sema nini? That is the only thing you can do. Failure to that, kugogeshwa utagogeshwa. Wewe. Lakini kuna habari mzuri. Nilifundishwa kwa theolojia, usilete habari ya hofu alafu umalizie na habari, usilete habari mzuri umalizie na habari ya hofu. Sasa nitamalizia na habari mzuri. Si hapo mmekuwa na kahofu kidogo, hofu inaisha sasa. Wacha iishe sasa. Sasa nataka uone, if you are going to comply, what is going to happen to you? Good things are going to happen to you. Mambo mazuri itatendeka kwako. Now katika verse 1 kuna maandiko yamesema ya kwamba wakati Mungu alishika mkono wa huyu jamaa tunamuita Cyrus, kuna kitu alimwambia. Alimwambia, hebu tuisome tena, that says the Lord to his anointed, to Cyrus, whose right hand I have grasped, to subdue nations before him and ungird the loins of kings, to open doors before him that gates may not be closed. Now, kuna kitu anasema, ile sababu nimekushika na kama utakubali tuandamane pamoja, kuna mambo kadhaa wa kadha nitatenda kwako wewe mwenyewe. Lakini katika hiyo verse 1 nataka tutoe kitu moja. Kitu yenye nataka tutoe ni ya kwamba ninataka nikuweke mahali utapata milango iko wazi. Wewe ni kuingia, utafanya nini? Utaingia. Hiyo ndio kitu moja itakutendekea wakati utakubali kukubaliana na mimi katika kula kukushika, nimekushika. Bwana asifiwe sana. Na ni wakati nilikuwa nafanya utafiti kuhusu hili neno, nikapata ya kwamba huyu mtu tunaita Cyrus alikuwa mfalme, na nilikuwa nimekwambia mfalme alikuwa anaongezea nguvu yake kwa kuchagua falme zingine na kutengeneza vita na kuingia katika hizo falme na kuzipiga na kufanya wale watu kuwa mateka wake. Hiyo ilikuwa inamfanya aeneze mahali pake pa nini? Pa utawala. Na waandishi wenye wameelezea kuhusu Cyrus wanasema yeye ndiye aliyepiga falme ambazo zilikuwa nyingi sana akiziweka chini yake. Kwa hivyo ufalme wake ulikuwa umeenea mbali sana. Lakini kuna falme moja ambayo ilikuwa tofauti sana, ambayo tunaita Babiloni. Walikuwa wanasema na hii tunaweza kupiga muhuri. Wakati ule falme ama the areas za utawala walikuwa wanaweka ukuta, na ukitaka kuweka muhuri unakumbuka vile huwa tunasema kuta za Yeriko zilikuwa kuta za ukweli, sio kuta za kiroho. Najua watu wa kiroho wanapenda kufanya kila kitu kiroho. Hiyo haikuwa kuta ya kiroho, ilikuwa kuta imetengenezwa. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo hii mji wa Babylon, waandishi wanasema ilikuwa kuta ambayo ilikuwa imejengwa kwa nguvu imara sana, na kisha hiyo kuta ilikuwa na milango ambayo ilikuwa ni 100. Na ile siku na ndani ya hiyo estate kulikuwa na milango ingine yenye kabla uingie karango mahali fulani kuna kimlango, kabla uingie mahali pengine kuna kimlango. Wenye wamewahi enda Kahawa West wanajua kuna kuanga na estate gate, alafu ukiingia estate gate kuna gate za plots.
Jeshi yake. Alipoingia akapata hata tule tugeti twingine twenye ni twa ndani twingi hatukuwa tumefungwa. Kwa hivyo pia akafanya nini? Akaingia. What am I talking to you? Nataka kusema milango yako itafunguka kwa njia rahisi sana if you are going to comply. Milango yako itafunguka kabla ufike pale if you are going to comply. Haijalishi nguvu ya ile milango, haijalishi imetengenezwa na nini, mradi tu wewe na Mwenyezi Mungu umecomply na mnaenda pamoja. Kabla ufike kwa mlango, mlango utafunguka. Haleluya. Bado unaweka shaka, kwani kulifanyikaje na Peter? Does the Bible not say wakati Petro alifunguliwa akiwa gereza na akaanza kuandamana na malaika mwenye alimfungua, maandiko yanasema nini? Pale alikuwa amefungiwa palikuwa na lango, lakini Petro anasema alikuwa nadhani ni katika ndoto, lakini akaona lango limekuwa wazi, yeye na malaika wakatoka nje ya lango. What am I talking about? Kuna milango ya maisha yako yenye unafaa kuingia, lakini haitafunguka kama hamtasimama pale na Mwenyezi Mungu. Ukienda peke yako itakukazia macho, ukienda peke yako itaendelea kufungana, ukienda peke yako utabaki nje na milango ndani. May the Lord help us. Wongereire ũguo tondũ kuna shida. Bwana asifiwe sana. That is number one thing. Now there is one time about milango. Kuna jamaa mmoja tulikuwa tunashiriki na yeye, na huyo kijana kuna wakati alikuwa amejaribu kwenda Amerika. He tried. Anaenda huko kwa embassy, anaanguka. Wanafanyaga sijui inaitwa interview ama ni nini hiyo wanafanyanga ili mtu apatiwe nini visa. Akaenda several mpaka aka backslide. Kunoga na kurakara kwa sababu milango haifanyi nini? Ifunguki. And then one time tukiwa tunahubiri mahali panaitwa Matathia, akarudi kwa Yesu. Nakumbukanga kuna wimbo alikuwa naimba, ulikuwa umetolewa that time, ndio alikuwa ameanza kutoa kanda ya kijana mwanampotevu amerudi. Alikuwa naimba hiyo wimbo sana because alirudi kwa unyenyekevu wote na akaanza kuwa kijana mzuri na mtiifu. Kasoma TE, akasoma discipleship, akawa kiongozi katika kanisa, kawa mtu tunapatia majukumu afanyie Mwenyezi Mungu. Alafu ile hamu ya kuenda Amerika ikarudi tena, na akasema ataenda kujaribu nini mara tena. Kuna watu watasimama, waangalie sana wasisimame. Watu waangalie wasisimame. Now, sasa ninasema nini? Wakati this time alienda, imagine zile tu certificate alibeba ni certificate zenye alikuwa amefanya kwa kanisa. Moja ni ile unatufundishaga Step to Maturity book 1 and 2. Si tunapeanga certificate. Now hizi zingine zenye tuta introduce, sijui kama tutaweza mwaka huu, tunaziitanga TE. Ukimaliza kila kitabu kwa TE pia kuna nini? Certificate. Na tulikuwa tumefanya I think like 12 books. So alikuwa na hizo 12 certificate na kuongezea hizi za discipleship. Sasa alipoenda kwa interview akaulizwa, unataka kwenda kufanya nini kule Amerika? Kasema nataka kwenda kusoma. Kaulizwa, ni masomo ya Kenya umemaliza ndio uende ya Amerika? Kasema nimesoma. Kusoma nimefanya nini? Akatoa certificate za discipleship na TE, kaziangusha kwa meza, zikajaa kwa meza. Kutoka hapo akasainiwa to the next desk. Huyo mwingine hata kumuuliza akamsainia. Huyo mwingine hakumuuliza, alifaa aulizwe mpaka statement yake, hakumuuliza. That is the way he went. Na ninakumbuka nikimwambia this time round